Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu upendo. Basi niweze kukujuza leo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusito, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu upendo, basi chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady yupo na Shakibu, ndiye mume wake, ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko Afrika ya Kusini, huko South Africa. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine huko Bongo, huko Tanzania, ambapo yupo na bibi ya Zuhura. I think tulio wengi tunafahamu pia kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, ingawa hapo awali haikuwa public, ilikuwa kama siri, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiweza kuonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika rasmi kabisa kiserikali na kidini pia. Serikali yetu ya Jamhuri inatambua hilo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo, kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo anakuwa anafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza swali la aina hiyo kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee. Lakini Baba Levo aliweza kuweka wazi na kusema kwamba kweli Zuchu bwana ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai. Hizo habari ni za kweli kabisa juu ya ujauzito wa bibi Zuhura, kweli ana hiyo mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Japokuwa bibi Zuhura yeye swala lake la yeye kuwa mjamzito hakutaka liweze kuwekwa public, kwa sababu kwenye moja interview ameweza kuulizwa swali hilo hilo kwamba kweli wewe bibi ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo au ni habari tu ambazo hazina ukweli wa aina yote. Lakini bibi Zuhura aliwaacha njia panda wale waandishi wa habari kwa sababu hakaweza kuwajibu direct kwamba yeye ni mjamzito au la. Aliweza kusema kwamba kwa wakati huu hilo swali siwezi kulijibia, lakini inshallah kama tutaweza kupata mtoto basi tutaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtaweza kuona, lakini kwa wakati huu hilo swali naomba tuliache kama lilivyo, tumwachie Mungu. Kama tutapata mtoto mtaweza kuona, lakini tunaomba kwa wakati huu hilo swali naomba niliache kama lilivyo, siwezi kulijibu. I have no answer on that question by this time. Ndivyo ambavyo Bibi Zuhura aliweza kusema hivyo. Ni dhahiri kabisa hii swala lake la kuwa yeye mjamzito hakutaka liweze kuwekwa wazi. Hatufahamu hizo habari ni za kweli au la, lakini Baba Levo baadaye kidogo aliweza kutuweka wazi kwamba Bibi Zuhura anaficha tu watu wasiweze kufahamu kutokana na sababu zake kadha wa kadha, lakini ukweli ni kwamba ana huo ujauzito ambao watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia. Je, mjamzito na nini, vitu kama hivyo. Hizo habari ni za kweli kabisa, ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Ingawa yeye alijaribu kuficha ficha, lakini Baba Levo baadaye akaweza kufanyaje, kuliweka wazi hilo swala lake la yeye kuwa mjamzito. Na tunafahamu Bibi Zuhura ameweza kupambania sana yale mahusiano yake mpaka pale ambapo yameweza kufikia. Tunafahamu vile ambavyo ameweza kukutana na vizingiti vingi sana, changamoto nyingi sana, obstacles kibao, kwa sababu ilikuwa inafika time watu wanamuita majina ya ajabu kama vile king'ang'a, king'anizi, ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ingali Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo. Lakini mbaya zaidi, hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hamappreciate kabisa Bibi Zuhura. Alikuwa anamuona ni mwanamke ambaye hafai, anamuona kama takataka, kama kikaragosi, kama uchafu hivyo. Ilikuwa inafika time anamtamkia kauli ambazo nzuri sana za kumdisappoint, za kumvunja moyo, za kumfanya siweze kuendelea kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini huyu Bibi Zuhura alikuwa sikio la kufa kabisa, alikuwa hasikii chochote, haoni, hasikii. Licha kwamba watu walikuwa wanamkatisha tamaa na kusema kwamba hana maajabu yoyote, hana sura nzuri, hana shape nzuri, Hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, lakini Bibi Zuhura hakuwahi kukata tamaa hata siku moja, licha kwamba hata mama mkwe mwenyewe ni mtu ambaye alikuwa anamkataa. Lakini hakuwahi kukata tamaa hata kidogo. Lakini inshallah siku za hivi karibuni tumeweza kuona vile ambavyo ameanza kuwa appreciated kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeweza kuona vile ambavyo hata Mama Dangote amekuwa naye karibu. Tuliweza kushuhudia vile ambavyo kwenye ile birthday ya Mama Dangote ile Julai 7 ile alikuwa naye karibu kwenye ile pari, wakalishana keki, wakakumbatiana, tabasamu murua kabisa. Nadhani kabisa Bibi Zuhura ameanza kupokelewa, ameanza kuwa appreciated kwenye ile familia ndugu wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi sasa mambo yameweza kwenda vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa ameanza kuwa appreciated tofauti na hivyo awali ambapo alikuwa anamchukulia tofauti, hafai na nini, hana hadhi, vitu kama hivyo. Lakini sasa hizi Mungu ni mwema, basi Bibi Zuhura basi Mwenyezi Mungu ameweza kumjibu kilio chake, na hivi sasa anapendwa vizuri kabisa na ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, lakini hata mashabiki wanafurahia sana yale mahusiano ya wawili hawa. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea kati ya Bibi Zuhura pamoja na huyu mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz, huyo Zari the Boss Lady. Unafahamu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, wawili hawa washakuwa tuseme ni wazazi wenza, kwa sababu wana watoto wa pamoja na vitu kama hivyo. Sasa kuna issue ambayo imeweza kutokea. Diamond Platnumz aliweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake kadha wa kadha hivyo tunafahamu. Na tunafahamu Diamond Platnumz huko Afrika ya Kusini ndiko ambako mzazi mwenzie huyu Mama Tiffah huyu Mama Nillan ndiko ambapo anaishi huko. Na tunafahamu Diamond Platnumz hana makazi huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo akienda kule inambidi tu aweze kuchukua hoteli basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa hivi. Na ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz baada ya kwenda huko Afrika ya Kusini aliweza kufanya hivyo. Lakini mbaya zaidi huyu mzazi mwenzie huyu aliweza kucommunicate na kuweza kukutana huko Afrika ya Kusini, huko hotelini ambako Diamond Platnumz aliweza kukutana na wakapasha vipolo. Nafahamu, nadhani nafahamu wanasemaga siku zote wazazi huwa waachane. Watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na kufanikiwa kupata familia au kupata watoto, kuachana ni ngumu sana. Kwa hiyo kikutana tu lazima wapashe viporo. Kwa hiyo Zuchu, no, huyu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz waliweza kukutana huko hotelini South Africa ili basi waweze kupasha viporo. Kwa hiyo waliweza kukutana kimwili huko, na hizi habari mbaya zaidi zimeweza kumfikia Bibi Zuhura, kitu ambacho kimemfanya Bibi Zuhura aweze kureact kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu Zari the Boss na kumwambia kwamba naomba ukae mbali na mume wangu, naomba utafute wazee wenzio huko, sio mume wangu, naomba uheshimu ndoa za watu, naomba ukae mbali sana na mume wangu, fanya mambo yako, sitaki uwe karibu na mume wangu. Ndivyo ambavyo Bibi Zuhura ameweza kusema hivyo. Lakini mbaya zaidi Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuona vile ambavyo Bibi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo, atafute wazee wenzio, Diamond Platnumz sio level zake, vitu kama hivyo, aheshimu ndoa za watu. Zari the Boss Lady kutokana na zile kauli ambazo Bibi Zuhura ameweza kuzitamka hajaweza kupendezwa nazo hata kidogo. Kitu ambacho kimeweza kumfanya aweze kuja hadharani na kuweza kuzungumza yaliyo mengi ambayo watu wengi walikuwa hawayafahamu. Bwana Zari the Boss Lady ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hivi sasa ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Manake hivi sasa ana kibendi, naye pia ana mimba, ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na hiyo mimba ameweza kuipata tu pale ambapo waliweza kukutana kuweza kupasha viporo huko Afrika Kusini, huko hotelini. Ndivyo ambavyo ameweza kusema hivyo kwamba na yeye hivi sasa ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Hatufahamu kwamba Shakibu ameweza kuachana naye au vipi, lakini nadhani kuna mkanganyiko kati ya watu wawili hawa, kati ya Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Laiti wangekuwa wawili hawa wapo sambamba, hapo vizuri, asingeweza kutamka kauli za aina hiyo kwamba yeye ana ujauzito wa Diamond Platnumz, asingeweza kuzungumza kitu cha aina hiyo, lakini ameweza kuweka wazi kwamba yeye ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na huo ujauzito aliweza kupata huko hotelini baada ya kuweza kukutana kuweza kupasha viporo kama wazazi wenze. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na maana jua hilo, uwanja comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kukumbusha tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu wapendwa, basi chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu wapendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kwa maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri. Bye bye.